Liza. Sha! Umeelewa bwana? Yaani mimi hapa niongee uongo niongee kweli, lazima msikilize. Mimi si nilopiga picha na Ronaldo. Kwenye mlivyoona nimepiga picha sijui na Mayele nani mkona kashamaliza huyo. Nikawa naangalia na wazoom tu. Basi nilipofika nakwambia, kwanza nimekula mavitu yangu pale. Wakasema huyu jamaa Mkongo nini? Masikia wachezaji wengine, mlete Mkongo, mlete Mkongo. Ndo mzee nikatokea pale kakaka. Wachezaji wote wakatulia wamejipanga pale. Nikamwambia haya, nani wewe njoo selfie ka. Sijui nani nani selfie ka. Nataka niwaambie page yangu hii ya Instagram. Hii page itakuwa kaya Maulidi Kitenge hii. Au yani ni mambo ya michezo tu sasa hivi, mnivumilie. Sawa? Kwa hiyo inabidi mrelax. Mimi ndio sasa hivi ndio naongea. Mimi ndio nilopiga picha na Ronaldo. Kwa hiyo nyinyi kaeni kimya. Famasiala nini? Nakwambiaje? Nimekaa pale, wachezaji wako wenyewe wanasubiria, mlete Mkigoma, mlete Mkigoma. Ndo kaa natokea pale, mwamba huyu hapa. Gengenden den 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 den. Nilipofika nikaangalia, kaambia Ronaldo njoo hapa, pata selfie kidogo cha. Kaambia unaweza kwenda sasa. Kwa sababu mimi si nimepeleka dawa ya kurudisha ushindi, kwa hiyo wale lazima mimi wanisikilize. Huwezi kudharau. Simuona Sadio Mane, Liverpool wamemdharau, kapiga simu Senegal kwa babu kule. Hadi sasa hivi vitu havieleweki, wamechanganyikiwa. Liverpool wale ujue Mane ile simu alopiga. Kwa hiyo Manchester yenyewe nao inabidi wanisikilize mimi. Sababu mimi nikipiga simu naondoa tena ule ushindi. Sasa hivi ndio Ronaldo akaniambia bwana Ommy bwana sikiliza, usiondoke sasa hivi unajua weekend inachoma nyama. Nikamwambia Ronaldo relax. Mimi nawajua Watanzania. Alafu sasa nawajua nyinyi Watanzania. So tena narudi nyumbani mnaanza kujipanga, sijui mistari mnakuja kunipokea kwa ngoma, sijui mnakuja kunipokea, sijui mmeleta sijui no, I don't want. Mimi kama nilivyoondoka sijamwaga mtu na nitarudi hivyo hivyo. Mambo kuja kunipokea airport sijui kama Yanga ilivyoshinda ubingwa ile, mniandalie na basi ni napita mnanionyesha kapiga picha na Ronaldo, Kigoma kapiga picha na Ronaldo Tanzania kwanza. No. Mimi nimefanya haya yote kama balozi wa utalii, namsaidia mama kutangaza nchi. Ya mama kutangaza nchi. Sawa? Kwa lazima mnisikilize. Alafu naongea hapa. So, au kavuta bangi huyu. Sinaona. Mzima. Naonea haya tu. Ndio maana nimeamua kuvaa miwani. Lakini naomba mnisikilize. Mimi ndo Mtanzania wa kwanza kupiga picha na Ronaldo. Aje mwingine hapa sasa hivi. Nipo hapa nasubiri. Wewe unabishana mimi. Unabishana mimi. Mimi niko Ulaya ujue. Niko wapi? Niko Ulaya. Huwezi kubishana mimi. Namkibisha tu, nampigia simu Ronaldo sasa hivi naambia nakuja nyama choma ndo nawaueni sasa. Yaani mkiniuzi nampigia simu Ronaldo namwambia bro nakuja ile nyama choma ndo mnaniua nyinyi. Nyama choma kwa mwanangu CR7. Lakini kwa sasa hivi inabidi mtulie mnisikilize mimi nataka nini. Kama una moyo mdogo jinyonge kabisa. Tukakutane ahera. Hapa hapo unaweza ukawa unajiuliza, hasa hiyo jezi ulovaa ndio ipi hiyo? Mbona sisi huko hatujaziona hata kwa vunja bei sijui kwa nyinyi mna kichani. Umeona hii? Sijatoa hata lebo hii. Alafu angalia inauzwa shilingi ngapi? Paundi 55. Hii ni warm up jezi. Yaani ile kabla mechi haijaanza wachezaji wanavaa pale wanakimbia kimbia mazoezi kidogo nini na nini, wanapasha pasha misuli. Ndio hizi warm up jezi. Hii inauzwa paundi 55. Paundi 55 hiyo 200,000. Sasa wewe unakuja na jezi yetu yenyewe inauzwa 20,000. Wewe una kichani?
Mimi kwanza nataka niwaambie wakati naondoka, hello Emirates, abiria sijui namba ngapi ngapi. Kuna abiria mmoja anasafirishwa special, anaelekea katika jiji la Manchester, kwa naomba tumwombee. Wale abiria wote mule kwenye Emirates wakasimama na mbio, wakaanza kuomba, tunakuomba Mwenyezi Mungu msaidie kijana akifika kule Manchester hivi na hivi hivi na hivi. Mimi naangalia kumbe kwenye kibegi changu nina kimzizi. Kile kimzizi ndio kina mambo yote. Nilipofika pale nikaingia dressing room nini, nikamwambia lambeni lambeni hapo. Ndo akalamba pale. Hii kama wakatoka kuamka. Vipi? Kaambia wajinga nyinyi. Mnaanza msimu hata muongei na wataalamu. Na famasiala ni ndio ile Kigoma dawa zipo. Mimi kama mtu anabisha, kama unajijua mke wa mtu, mimi nirudi hapo daa sasa hivi, nipe mkono. Nipe mkono afu ndo utanijua mimi mtu wa Kigoma au vipi. Kama hujamuama mmeo. Mimi namtaka Ommy jamani, mimi Ommy amenichanganya. Ommy mimi sijui nini na nini. Ommy ya jamani, Ommy mimi ataniua. Nataka niwaambie kitu kimoja.